Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajielekeza katika sehemu ya tatu ya mpango huu wa tatu inaozungumzia kukuza ushiriki wa sekta binafsi kwenye maendeleo ya kiuchumi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango yetu ni kutengeneza ajira milioni 8. Na katika kutengeneza hizi ajira milioni 8, asilimia karibu 80 ya ajira hizi zitategemea kutoka katika sekta binafsi. Sasa ukienda katika taarifa ya World Bank na ambayo imo katika taarifa ya mpango huu ambao serikali imewasilisha, ile ripoti ya Easy Way of Doing Business, sisi Tanzania ni nafasi ya 141. Pamoja na kuwa kuna kasentensi pale kanasema kwamba tumefanya vizuri kutoka 144. Lakini kwangu mimi, if we are serious kutengeneza ajira milioni 8, mimi naona hatujafanya vizuri. Lazima tulenge kwenda katika digiti mbili. Katika East Africa sisi tumeshindana tu na Burundi. Katika SADC sisi tunashindana tu na Zimbabwe. Sasa katika hii hali ya kuvutia uwekezaji na kutengeneza ajira milioni 8 bila kutengeneza mazingira bora ya kufanya biashara, mimi naona ajira ya milioni 8 zitakuwa ni ndoto. Sasa yako mambo ambayo lazima tufanye, na Mheshimiwa Rais kwenye hotuba amesema tutengeneze mabilionea na tusiogope. Jambo la kwanza ambalo tutakuwa tusiogope ni tusiogope kusema uhalisia sahihi. Lakini swala la pili, tusiogope hata sisi wenyewe kuthubutu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika dunia ya kutengeneza mabilionea, mimi nasikitika sana kule Mafinga unakuta mtu kauza miti yake milioni 300, 400. Sisi kule uchumi tunamshukuru Mungu. Kuna kuja sijui task force, I don't know whatever you call it, account inafungwa. Sasa mimi nilitarajia kwamba wewe CosatoChumi mfanyabiashara, kwa nini unafanya biashara account haina hata milioni 5? Lakini don't ask me kwa nini nina milioni 500. We tafuta mbinu zako za kiserikali, angalia, je, hii milioni 500 ya Chumi ni safi au sio safi? Lakini ukinifungia account you cripple me down. Tutatengenezaje mabilionea? Tutatengenezaje hizo ajira milioni 8? Leo hii pale Mafinga tozo katika sekta ya mazao ya misitu ziko 13, viwanda vitano vimefungwa. Imagine kama kiwanda kimoja kinaajiri watu 300, tayari watu 1500 hawana ajira, lakini umekosa SDL, umekosa PAYE. Tutatengeneza kweli ajira ya milioni 8? Kwa hiyo katika kumsaidia Mheshimiwa Rais na serikali ni lazima kwanza tuwe wa kweli wa nafsi. Ukweli wa nafsi ni lazima kutengeneza mazingira bora ya kufanya biashara. Na mimi nasema ni wajibu wetu wa bunge na serikali kwa ujumla. Kwa sababu wakati mwingine kweli tutasema TRA, TRA, TRA. Lakini mimi nimeenda TRA wananiambia hii SDL hii ukiwa hujalipa zaidi ya tarehe 7, penalti yake kwa kampuni ni 225,000, kwa individual 75,000. Lakini pia hata kama umelipa ila hujafanya online filing kuna penalti yake. Sasa nimelipa lakini bado kuna penalty. Namuuliza afisa wa TRA anasema bwana mkuu, hii ni sheria tena na wewe ni mbunge, mlipitisha wenyewe. Kwa hiyo wao at some point wanatekeleza nini? Sheria. Kwa hiyo kuelekea blueprint na kutengeneza mazingira bora ya biashara, yako mambo ni kisheria, yaleteni humu turekebishe. Yako mambo ni kanuni, mawaziri wenye dhamana elekeni huko ili kusudi ile kutengeneza ajira milioni 8 yawepo. Na katika kuelekea huko, pamoja na kutengeneza mazingira bora ya kufanya biashara, yako maswala miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Mafinga kwenda Mgololo wakati wa mvua unakuta semitrela 10 zimepaki wiki nzima, zimekufa barabarani, haziwezi kumuvu, umestopisha uchumi. Yale malori yangesafiri kwenda na kurudi, ungejaza mafuta, serikali ingepata fuel levy, maisha yangeendelea, lakini ziko zimesimama siku 5. Sasa kati ya mambo ambayo tunatakiwa tufanye ni pamoja na swala zima la miundombinu. Sisi wa Mafinga, ukishajenga barabara ya Mafinga Mgololo kama alivyosema ndugu yangu Kihenzile asubuhi, Mtwango Nyololo, una speed up uchumi. Kama serikali kwa inapata bilioni 10, matokeo yake utapata bilioni 50, mambo mengine yataendelea. La mwisho katika swala hili la kutengeneza mazingira bora ya kufanya biashara ni swala la umeme. Nampongeza Mheshimiwa Kalemani, anafanya kazi nzuri sana, nampongeza. Lakini Mheshimiwa Kalemani, pamoja na kazi nzuri, angalieni umeme ni huduma, at some point ni biashara.
Kule ambako kuna maviwanda mengi watu wanataka kuzalisha, mtapata mapesa kama Mafinga. Lete hayo maumeme, lete maumeme watu wawekeze, tulipe bili zikazalishe sehemu nyingine zikawapelekea watu umeme. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho ninakuomba kwa ridhaa yako.
Muda umeshaisha mheshimiwa.
Basi naunga mkono hoja, naomba tu wa kweli wa nafsi na Mungu atusaidie.
Asante sana. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uguzi na ukunga, kozi ya ustawi wa jamii na diploma in nursing kwa mkupuo wa mwezi Machi. Intake ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021, mwisho ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2021.